Ongeza kelele kwa Bwana. Watatupa wimbo wa pili. Wanasema kutana na Yesu, ndoa yako ipone. Yesu ni muweza, anabadilisha. Anabadilisha. Aya, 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 aya. Hebu tupige makofi. Kofi moja kwa Yesu. Kofi moja. Kofi moja. Mawili. Mawili. Matatu. Matano. Moja. Ehe, asante sana. Asante sana. What a team. Wanaimba hao.
Ninayajua, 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 ninayajua mawazo yangu ninayokuwazia wewe, asema Bwana Mungu wetu. Ninayajua, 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 ninayajua mawazo yangu ninayokuwazia wewe, asema Bwana Mungu wetu.
Anakuwazia baraka, baraka, oh, anakuwazia baraka, baraka, huyu Mungu anakuwazia amani, amani, huyu Mungu anakuwazia amani, amani, huyu Baba anakuwazia kushinda, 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 anakuwazia kushinda, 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 huyu Mungu anakuwazia uzima, uzima, uzima wa milele, anakuwazia uzima, uzima, oh, huyu Mungu wetu atupenda, atupenda, huyu Baba wetu atupenda, atupenda, oh. Anakuwazia baraka, anakuwazia baraka, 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 anakuwazia baraka, baraka katika maisha, anakuwazia amani, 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 anakuwazia amani, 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 anakuwazia kushinda, kushinda, Baba, anakuwazia kushinda, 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 anakuwazia uzima, uzima, oh, anakuwazia uzima, uzima, huyu Mungu wetu atupenda, huyu Mungu wetu atupenda.
Watu wenye vigelegele wako wapi jamani? Aya, aya, aya. Yesu anatuwazia uzima.
Mungu wetu anakuwazia baraka.
Wakina dada, vigelegele kwa Yesu.
Yeye Bwana kila siku yaliyo mema. Yeye Bwana, yeye Bwana siku zote yaliyo mema. Usilie, usilie, yeye kila siku yaliyo mema. Hajalala, hajasinzia, yeye Bwana kila siku yaliyo mema. Yeye Bwana siku zote yaliyo mema. Anakupenda, anakupenda, yeye Bwana siku zote yaliyo mema. Usilie, usilie, kila siku yaliyo mema. Yeye mwanzo na mwisho yaliyo mema.
Wapi kelele kwa Yesu? Two, one, two, one, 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 one. Yeah! Moja. Wapi kelele kwa Yesu? Hebu nisikie tena kelele kwa watu wa Bwana. Yeye Yesu ni mwema, anatuwazie yaliyo mema. Shalom Kwaya kwa wimbo mmoja. Shalom Kwaya, tukimbie mbele mara moja kwa wimbo mmoja, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu ongeza kelele na makofi kwa ajili ya Shalom Kwaya. Ongeza makofi kwa ajili ya Shalom Kwaya. Ongeza tena makofi. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, aya. Oh, moto umewaka, jamani, moto umewaka, moto umewaka, aya. Oh, moto umewaka, moto umewaka. Tuimbe basi. Hale na wachawi wote wanainama, wanainuka, wanaona na waganga wote wanainama, wanainuka, wanaona na walevi wote wanainuka, wanaona waasherati wanainama, wanainuka, wanaona haona wazenze wanainama, wanainuka, wanaona watu wote hao wanainama, wanainuka, wanaona na makahaba wote wanainama, wanainuka, wanaona wasiookoka wanainama, wanainuka, wanaona watu wote wanaona yale huo moto, moto umewaka. Ongeza tena makofi na kelele kwa Yesu. Ongeza kelele na makofi kwa Yesu. Huo huo. Hii nimeipenda hii. Hey, hey.
Vigelegele kwa Yesu. Aha.
Ni nani mwenye upendo kama huu? Ni nani mwenye upendo wa kweli? Ni nani mwenye upendo kama huu? Ni nani mwenye upendo wa kweli? Wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine, wa mtu kutoa uhai wake, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine, wa mtu kutoa uhai wake. Ni nani mwenye upendo kama huu? Ni nani mwenye upendo wa kweli? Ni nani mwenye upendo kama huu? Ni nani mwenye upendo wa kweli? Wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine, wa mtu kutoa uhai wake, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine, wa mtu kutoa uhai wake.
Ni Mungu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Ni Yesu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Ni Mungu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Ni Yesu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tusamehewe dhambi. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tuokolewe. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tusamehewe dhambi. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tuokolewe. Ni Mungu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Ni Yesu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Ni Mungu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Ni Yesu peke yake mwenye upendo wa kweli wa kweli. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tusamehewe dhambi. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tuokolewe. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tusamehewe dhambi. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu wanadamu tuokolewe.
Ongeza kigelegele kwa Yesu. Woza.
Mungu Baba kauliza swali, Mungu Baba kauliza swali, ni mtume nani nani duniani? Ni mtume nani duniani?
Ongeza tena makofi na vigelegele. Nisikie kelele kwa Yesu. Nimesema tuko hapa vijana. Sasa tunapigia kelele Yesu, alafu watu mnakuwa kama mmelowana na mvua. Halo, wewe uko vizuri wewe. Hebu ongeza kelele kwa Yesu. Ongeza kelele kwa Yesu. Ongeza kelele kwa Yesu. Hey, hii inapendeza. Haleluya. Jamani, haleluya. Tunaendelea na ibada, tunaendelea na ibada, tunaendelea na ibada. Wakati huu nitaomba tutakwenda kutoa sadaka zetu. Unaweza ukaandaa sadaka yako mahali ulipo, alafu mashemasi mtatusaidia kusogeza vyombo. Na wakati huu nikaribishe mchungaji kwa ajili ya kuendelea na kutoa utaratibu kidogo. Na wakati tunatoa matoleo yetu, watumishi wa Mungu Glory Choir watarudi tena kwa ajili ya wimbo wakati tunatoa matoleo yetu. Lakini zaidi sana, kama kuna wachungaji ambao wanaendelea kufika, watu wa mapokezi mtatusaidia kuwaelekeza viti vyao viko mahali hapa. Karibu sana mchungaji.
Bwana asifiwe. Itoshi hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni wakati mwingine mzuri wa kwenda kumtolea Mungu sadaka. Kimewekwa mahali hapo, basi nitakuwa tukimtolea Mungu sadaka, na ninahitaji basi mashemasi na wafanyakazi mtakuwa mnawaongoza watu walioko mahali huko kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka mahali hapo. Huu simama mahali pale kuomba Mungu kwa ajili ya matoleo, na baada ya hapo kunisaidia kusimama mahali pale ulipo napokwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya sadaka, na baada ya hapo tutaendelea. Baba yetu na Mungu wetu, shukuru sana asante watoto wako wa kike na wa kiume tunapokwenda kukutolea Bwana sadaka hii kwa damu ya Yesu Kristo, ukatukubali na sadaka hizi Bwana zikapate kibali mbele zako. Kila anayekwenda kunyoosha kaachilie mema na neema za kila namna, akastawi kila eneo la. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa kutukubali na kuzikubali sadaka zetu. Nimeomba nikiamini.
So, tafadhali tuendelee.
Ndugu yangu,
Bwana amekuchora
ndugu yangu,
katika ile
mikono yake,
katika ile
mikono yake,
yeye Bwana siku na mchana, jicho lake siku na mchana, gongo lake ya kufariji.
yeye Bwana anakulinda siku na mchana, jicho lake haliondoki siku na mchana, gongo lake na fimbo yake Ya kufariji.
Yeye Bwana siku na mchana, jicho lake siku na mchana, gongo lake yanifariji mimi.
Yeye Bwana ananilinda siku na mchana, jicho lake haliondoki siku na mchana, gongo lake na fimbo yake Yanifariji.
Ah, Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Yeye niko
ambaye niko,
Baba, yeye niko
ambaye niko,
mtoshelevu.
Yeye yupo.
Bwana mtoshelevu.
Yeye yupo.
Anakujali
sana ndugu,
Baba anakujali
sana ndugu,
yeye Bwana, siku na mchana, jicho lake
yeye Bwana anakulinda siku na mchana, jicho lake haliondoki siku na mchana, gongo lake na fimbo yake Ya kufariji.
siku na mchana, gongo lake ya kufariji. Yeye Bwana, siku na mchana, jicho lake siku na mchana, gongo lake yanifariji mimi.
yeye Bwana ananilinda siku na mchana, jicho lake haliondoki siku na mchana, gongo lake na fimbo yake Yanifariji.
Hayasumbukia maisha yako, hayasumbukia maisha yangu. Ni kweli Mungu yupo, ni kweli Mungu yupo, ni kweli Baba yupo, ni kweli Baba yupo. Hayajali maisha yako, hayajali maisha yangu. Ni kweli Mungu yupo, ni kweli Mungu yupo, ni kweli Baba yupo, ni kweli Baba yupo. Hajakuacha Mungu wako, hajaniacha Mungu wangu, hajatuacha Mungu wetu, hayasumbukia maisha yetu. Jamani Mungu yupo, jamani Mungu yupo, wa mama Mungu yupo, wa baba Mungu yupo, hayajali maisha yako, hayajali maisha yangu.
Yupo. Yupo. Hebu Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya, haleluya. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Abudu Bwana. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa unaweza ukainua mikono yako. Utukufu, utukufu, heshima vina wewe Yesu. Aradebashakataradebere rane masadarabaane. Bwana ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa. Utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Baba ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Baba ni wewe Yesu wa kuabudu. Yesu ni wewe wa kuabudiwa. Yesu ni wewe. Mwabudu Bwana tu kwa maneno yako. Utukufu
Utukufu na heshima
vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudu. Yesu ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe.
Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima
Tunampelekea Bwana ibada yetu jioni ya leo. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe,
Yesu wa kuabudiwa,
ni wewe. Utukufu na heshima, heshima. Yananamasuata. Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Utukufu na heshima. Shakataranebosa.
na wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Yesu ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Utukufu na heshima. Shakataranebosia, shakataranebosa yanamaya, shakatarebosiata, repesita. Yesu ni wewe, Baba ni wewe, Yesu ni wewe.
Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe.
Kwa mara ya mwisho mwambie tena, Yesu ni wewe,
Ni wewe,
ni wewe, ni wewe, ni wewe. Utukufu na heshima.
Na heshima
Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuheshimiwa, utukufu na heshima, utukufu na heshima vina wewe. Mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwadhimishe Bwana.
Kuweza kuwepo mahali hapa Bwana, uinuliwe na utukuzwe Mungu. Tunakupigia makofi Bwana Yesu, tunakushangilia kwa makofi Bwana katika kila namna ambayo Mungu unastahili kusifiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Makofi na vigelegele tena kwa mwanaume Yesu. Amen. Asante. Mungu awabariki wanangu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya timu hii nzuri na kazi nzuri ya kutuongoza katika ibada kwa njia ya uimbaji. Amina. Makofi hayo hayatoshi kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya watu hao wazuri pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Nasema ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana katika mkutano huu mkubwa wa Injili. Kama ni mara yako ya kwanza na hatufahamiani, naitwa Reverend Inga, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la EAGT Kilimanjaro Community Church Soweto. Tuko mahali hapa tukimwabudu Bwana katika roho na kweli, na tutakuwa na siku 5 za mkutano huu kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Jumapili. Mpigie tena Bwana makofi mengi. Tunashukuru kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na jeshi la polisi vimetupa kibali vya kuwa na siku hizo 5 za mkutano. Kwa hiyo tutakuwepo mahali hapa kwa siku hizo 5 nje tukizisema habari njema za Yesu. Amen. Na jambo moja tu ambalo nina uhakika nalo, kila wakati injili ilipohubiriwa ilikuwa ni sauti ya Mungu ya upendo yenye kuwaita na kuwaleta watu kwake ili waifurahie neema ya wokovu. Kwa hiyo watu wa Kilimanjaro, neema imetufikia. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna badiliko litakalo kwenda kutokea katika maisha ya watu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmeweza kuja na kushiriki katika mkutano huu. Mwambie jirani yako umefanya vyema sana. Amen. Basi baada ya kusema hayo, naomba ni rejee sasa katika kumalizia, ili baada ya hapo ratiba zote ziweze kuendelea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili pia ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wameweza kuja katika mkutano huu, kwa maana ya waimbaji pamoja na kwaya mbalimbali na wanamuziki. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya timu zote ambazo zimeshiriki. Ni ombi letu tuendelee tena katika siku ya kesho na siku zinazokuja, na bado waimbaji wengine wengi ambao tuliwaalika hawajaweza kufika, lakini wataendelea kuja, na tunamwamini Mungu ya kwamba katika utumishi wenu na huduma hiyo Mungu ataendelea kuwabariki na kuwainua. Amen. Naomba pia kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu, wachungaji walioko mahali hapa. Naomba kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Pastor Mwafumbila kutoka pale Boma. Naomba usimame mtu wa Mungu, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kuhani huyu wa Bwana. Asante kwa upendo, asante kwa kufika mtu wa Mungu. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Pastor Asajile, ndugu yetu kutoka pale kanisa letu la EAGT pale Mnazi.
Naomba kutambua uwepo wa Pastor Ndelwa kutoka kwenye kanisa letu la EAGT pale Rau. Karibu mtu wa Mungu upate kuwasalimu. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa baba yangu, mlezi wangu, Mzee Mtizi. Tafadhali naomba usimame, wapungie mikono watu wa Mungu. Najua watu wa kanisani wameshangilia maana wanamjua, ni moja ya mtendakazi ambaye tumekuwa naye, lakini ni baba ambaye nilipokuja kuanza maisha Kilimanjaro nilikaa nyumbani kwake, yeye na mke wake walinilea mpaka wakati nilipoanza kwenda kujitegemea na kuanza maisha. Kwa hiyo kila wakati ninapomuona watu wakinitazama lazima wajue ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu pia. Amina. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa wazee wa kanisa tulionao mahali hapa. Tafadhali wazee wa kanisa letu la EAGT KCC, asante Dr. Glory, asante katibu. Mwingine hayupo, nafikiri hajaweza kufika. Mashemasi wote mlioko mahali hapa, pungeni mikono yenu tafadhali. Amen. Washirika wa kanisa la EAGT KCC mahali pale mlipo, mnaweza mkasimama wote kwa kelele za shangwe. Asante, asante. Mungu awabariki sana. Amen. Mara baada ya kusema hayo sasa, nisiwe na maneno mengi sana. Kama tulivyosema, tunaanza mkutano wetu katika siku ya leo. Na kabla tujaendelea, nimekumbuka nitakuwa mtovu wa nidhamu mno nisipomtambulisha mtu yufuatayo. Pastor Linus Mjiri kutoka pale Arusha, tafadhali kule uliko nyuma naomba upunge mkono mtu wa Mungu, watu waweze kukuona. Mtu huyu wa Mungu tumekuwa naye tangu Jumamosi na timu yake, akija kutoka Arusha na kurudi kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Vyombo hivi vyote amevifunga mahali hapa na timu yake, kila kitu kinaenda sawa, tunaruka live hapo, mambo yote yanaenda vizuri. Ni sadaka ya utumishi wake. Si unaweza ampigia Bwana Yesu makofi kabisa kwa ajili ya mtu mzuri huyu wa Mungu. Nitasema mengi kuhusiana na yeye siku ya Jumapili jioni tutakapokuwa tukimaliza mkutano wetu. Amina. Amen. Katika siku ya leo tunapoanza mkutano huu, yupo askofu wetu wa jimbo letu la Kilimanjaro Magharibi wa EAGT. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Lakini hajaja peke yake, amekuja na kamati yake tendaji, halmashauri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ufunguzi huu mkutano bado haujafunguliwa mpaka mkuu wa dini amesema neno. Mwambie mwenzako ni hivyo. Mimi ni kijana wao, nikikosa nidhamu ni barua moja tu hapo wananiwajibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake. Baada ya muda kidogo nitamkaribisha kwa ajili ya kuweza kufungua rasmi mkutano huu, na yeye ndiye anayo nafasi ya kuwakaribisha viongozi wetu wengine wa jimbo ambao wameandamana pamoja naye. Lakini naomba niseme jambo moja. Sisi tunaamini katika jambo moja tu. Katika injili hii tutakayokuwa tukihubiri mahali hapa, tunaamini kwa habari ya uweza wa jina la Yesu katika kuponya na kubadilisha, na hatuamini katika visaidizi vya namna yoyote ile. Hatuamini katika maji ya upako, mwambie mwenzako ehe. Hatuamini katika mafuta ya upako, na hatuamini katika kisaidizi chochote. Tunaamini ya kwamba jina la Yesu linatosha kuponya, kubadilisha, kuokoa na kuachilia neema ya wokovu kwenye maisha ya mtu. Na katika siku hizi za mkutano utauona ukweli wa jina la Yesu na nguvu zake ukigusa na kubadilisha maisha ya watu. Lakini pia nimshukuru mtumishi wa Mungu rafiki yangu Reverend Ignace Mpunga. Asante bwana mtu wa Mungu, apungie watu mikono, utasema mengi baadaye. Asante sana, ambaye ndiye mhubiri wetu wa mkutano. Ni rafiki yangu, mwezi wa 12 alikuwepo kwa ajili ya semina na wakati huu amekuja kwa ajili ya mkutano. Ni mtu wa Mungu ambaye Bwana amempaka mafuta, anayo neema, yuko pale Dar es Salaam, anatumika chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Mbezi, Dar es Salaam. Baadaye atajieleza zaidi, lakini amekuwa ni ndugu yangu, amekuwa ni rafiki yangu ambaye tumekuwa tunatumika naye kwa namna mbalimbali. Amekuja kanisani kuhudumu, nimeenda kwake mara kadhaa kwa ajili ya kuweza kuhudumu, lakini pia tumekuwa tukishirikiana naye katika mipango na mambo mbalimbali ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo tutakuwa naye mpaka siku ya Jumapili akizinena habari njema za Yesu, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Baada ya kusema hayo, sasa nisaidie kusimama ukiwa unamshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi, nikiwa namkaribisha askofu wetu Bishop Molel karibu wakati huu kuweza kufungua mkutano huu na kusema neno kidogo, na baada ya hapo utaikaribisha timu yako nzima ya uongozi ambayo tunayo nzuri ambayo Mungu ametupa, na baadaye utamkaribisha mtumishi wa Mungu ili apate kusimama na kunena habari njema kwa kusanyiko. Shangilie Bwana Yesu wakati namkabidhi maiki aweze kuendelea. Karibu baba. Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya furaha sana. Yesu ni mzuri sana. Haleluya. Basi naomba tukae. Namshukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya jioni nzuri na wiki nzuri ya baraka. Na shukuru pia kwa ajili yako wewe kuwepo. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya majirani pia. Tunapenda pia tuwaone majirani zetu wakiwa hapa kwenye mkutano, tunawakaribisha. Muendelee pia kukaribia, karibuni sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha viongozi wa dini hii, maana sifanyi mwenyewe, nafanya na viongozi wenzangu. Nichukue nafasi kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Karibuni, msalimie tu, mseme neno moja alafu tufungue. Ninaye katibu wa jimbo, lakini pia nina mweka hazina wa jimbo, na makamu wangu ameniambia kuna jambo limemkamata, angekuwepo, lakini sisi tumekuwa wawakilishi, tumewakilisha mkutano huu kabisa kwenye jimbo letu la Kilimanjaro. Haleluya. Tunafurahi kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote, lakini tunafurahi kwa ajili ya Injili. Injili peke yake ndio inaweza kuiponya Kilimanjaro. Amen. Basi nimwombe katibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tupunge mkono kwa ajili ya Injili. Punga mkono, punga mkono. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Jeremia Sinkala, katibu wa jimbo EAGT.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Injili, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi naitwa Mchungaji Rogers William Hiza. Nakusanya kodi katika jimbo hili, kodi ya Bwana. Sema amen. Barikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Situwapigie makofi watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Niseme tu mambo machache kwa ajili ya kufungua mkutano wetu. Nashukuru watumishi wa Mungu kuwepo. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona kabisa kabisa. Lakini pia nimefurahi kuona Mose pale na Shayo. Mungu awabariki sana. Barikiwe mno. Haleluya. Bwana asifiwe. Jimbo la Kilimanjaro litaponywa na Injili peke yake. Injili isiyochanganywa. Injili isiyo na mchanganyiko. Na sisi tunahubiri hiyo injili isiyo na mchanganyiko. Yesu hafanani na mafuta. Yesu hafanani na maji. Yesu hafanani na fruto. Anaitwa Mwokozi anayeokoa. Hasaidii kwa chochote. Kwa hiyo wiki hii ni wiki yako nzuri ambayo utamuona Bwana kwa viwango vikubwa. Utamuona Mungu akiponya kupitia neno lake. Utamuona Mungu akiponya kupitia mtumishi wake akiwaponya watu wake. Kwa wewe mwenye shida nyumbani unaisikia sauti hii, hii ni wiki nzuri sana, tunakukaribisha karibu kwenye mkutano wa Injili hapa Soweto. Mungu atakubariki sana. Wiki itakuwa wiki ya baraka, sema amen. Siku 5 za baraka, sema amina. Basi naomba nimshukuru Mungu alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta ili aweze kuhubiri Injili katikati ya mkoa wa Kilimanjaro, katikati ya mji wa Kilimanjaro, ahubiri Injili na watu wataokolewa. Wacha tushukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka, Jina lipitalo majina yote, jina lisilosaidiwa kwa chochote, jina lenye uwezo kabisa, lina nguvu ya kuokoa, lina nguvu ya kuponya, lina nguvu ya kufufua, lina nguvu ya kuinua viwete, lina nguvu ya kuinua masikini, lina nguvu ya kuponya magonjwa, lina nguvu ya kufufua wafu, lina nguvu jina la Yesu. Wakati mtumishi wako anapoenda kusimama, Bwana, simama pamoja naye kuanzia siku ya kwanza hii mpaka siku ya Jumapili. Bwana, ukimtumia kwa viwango vya kipekee kabisa, maana yeye ni chombo, amekuja umtumie. Baba, mtumie sasa, tena mambo makubwa. Mkutano unauweka mikononi mwako, chini ya ulinzi wako, mamlaka yako itawale, nguvu zako zitawale. Roho Mtakatifu, tembea peke yako, ukifanya maajabu, ukifanya mambo makubwa, na ukiwaleta wengi kwako kwa wiki hii, ukiokoa na kuponya na kufungua wote waliofungwa. Asante Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, kwa sababu utafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Mweka mtumishi wako mikononi mwako sasa, na mkutano wote na ukabidhi kwako, na anga hili na likabidhi kwako. Tawala, miliki mwenyewe Bwana, fanya mapenzi yako sasa. Na kushukuru kwamba utafanya hivyo. Roho Mtakatifu, karibu sasa, tawala, tamalaki, miliki pande zote, katika jina la Yesu. Baba, nimeufungua mkutano huu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Nasikia furaha kukuona. Nasikia furaha wewe kuacha Dar es Salaam kwa ajili ya Bwana. Bwana akutumie kwa viwango vikubwa. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba. Barikiwe sana. Amen.
Unaweza ukasimama mahali ulipo ukashangilia juu namna hiyo. Haleluya. Haleluya Kilimanjaro. Yesu ni Bwana Kilimanjaro. Yesu anaokoa Kilimanjaro. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwenye viwanja hivi napenda nitangaze ya kwamba jina moja tu liko juu ya majina yote. Linaitwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ndiye ambaye tumeleta habari zake jioni hii leo. Na kabla sijaendelea, nashukuru sana rafiki yangu na mchungaji Tito kwa kunikaribisha na kuandaa mkutano mkubwa huu sana. Mungu akubariki sana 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 pamoja na familia yote. Mungu awabariki mno. Haleluya. Lakini nipende kipekee sana kushukuru Baba Askofu pamoja na kamati yako ya jimbo letu zuri. Asante kwa upendo, asante kwa dhabihu na asante kuja kututia moyo. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Wachungaji wote naomba nitambue uwepo wenu. Mungu wa mbinguni awabariki, asanteni sana. Watu wote wa Mungu, washirika wa KCC, Mungu awabariki sana. Hebu inua mikono hivyo, kwaya, waimbaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, inua hivyo mikono. Lakini kuna wale ndugu zangu wapendwa ambao nimekuja kwa ajili yao. Haleluya. Watu wa Kilimanjaro kutoka maeneo yoyote mbalimbali ya mji huu wa Moshi, hebu naomba nyosha mkono wako hapo ulipo, tusalimiane hewani namna hiyo, tusalimiane hewani namna hiyo. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Nasikia raha kuzitangaza habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ambaye hayumo kaburini, aliteswaga miaka 2000 iliyopita, lakini akafa, akafufuka, akaacha uzima kwa watu, yuko hai hata leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia raha kwa sababu siwezi kumuunganisha na kumlinganisha na wafalme. Yeye ni mfalme wa wafalme. Nasikia raha kumhubiri kwa sababu akienda kwa wanyama aliwaitwa simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambaye watu wote walipomkimbilia walikuwa salama. Huyo ndiye anayemtangaza kwenye viwanja hivi. Haleluya. Hata Akiponya, atakuwepo akiokoa, atakuwepo akifungua. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe na utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Kilimanjaro, haleluya.
Fundi mitambo, acha kutokutendea haki vyombo vikubwa hivi. Haleluya. Vitendee haki, watu wajue kwamba Yesu anahubiriwa pia, sio kwenye madisko tu wanapiga vyombo juu. Hata hapa tunavipiga vyombo kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Wakati umesimama, acha nimwombe Mungu wangu tena kwa utukufu wake. Lakini kabla sijaomba, nikusomee maneno mawili tu kwa haraka, alafu nikulete kwenye neno la ufunguzi tena jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako wa kulia na wa kushoto, leo Yesu yuko hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 nitasoma hapo na mstari wake wa 27 mpaka wa 30, halafu nitasoma kitabu cha Marko sura ya 2 mistari michache mitano, halafu nikuletee kile ambacho nataka niseme na wewe tena jioni hii leo kama ufumbuzi wa mkutano wetu huu. Biblia inasema kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wake wa 27, Yesu, Biblia inasema akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Itieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kitabu cha Marko sura yake ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema akaingia Kapernaum. Tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wamemleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Baadhi ya Mafarisayo waliokuweko huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo moyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia yule mwenye kupooza na kumwambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akaondoka mbele yao. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakasema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Baba, pokea utukufu. Asante kwa neno lako tena jioni ya leo. Umenipaka mafuta, unitumie tena kama chombo chako. Shuka okoa, ponya kwa utukufu mkubwa, katika jina la Yesu, amen. Chukua nafasi yako, unaweza ukakaa. Jioni ya leo natamani tunapofungua mkutano huu nikuletee ujumbe ambao nimeupa kichwa kinasema wito wenye matumaini. Wito wenye matumaini. Wito uliyebeba matumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika dunia ya leo, Biblia na historia yangu inaniambia, na katika kutembea kwangu kwa watu nimejaribu kuona ya kwamba iko mito mbalimbali. Hebu nione mkono wa mtu mmoja ambaye aliwahi kuitwa sehemu hapo. Aha. Lakini ile mito iko namna nyingi ya mito. Wako watu waliwahi kuitwa kwenye vikao vya Wachaga wanaokaa Moshi.
Wako watu kule Dar es Salaam nakotoka mimi wanakaa vikao vya Wapare. Nimeona hata tangazo lingine jana nchi jirani kule wametangaza, wanatamani kuita watu ambao wanakaa, wametoka, wanakaa Nairobi lakini ni Wapare wa Nairobi. Nikasikia raha sana, kumbe kuna watu wanatambulika kulingana na vile walivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Iko mito ya harusi, iko mito ya vikao, iko mito ya namna nyingi nyingi hapa duniani, lakini sijawahi kuona mwito hata mmoja unaofanana na mwito ambao Yesu ameuita. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Yesu akaja kwao akawaambia, akasema, Baba yangu amenipa vitu vyote, amenipa mamlaka yote. Na baada ya kutangaza mamlaka, Biblia inasema akaanza kutangaza wito, akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nisikie nikwambie jioni ya leo na jambo kubwa kwako, mtu wa Kilimanjaro. Nimekuja kutangaza wito wa ajabu, wito uliobeba matumaini, wito uliobeba mwanzo mpya wa maisha ya mwanadamu. Sikia nikwambie aina ya wito huo. Yesu anatangaza, anasema, njooni kwangu ninyi nyote. Mito yoyote ya duniani ina upendeleo. Kuna watu wanaitwa Wachaga, wanaitana wao kwa wao. Kuna watu wanaitwa wito wa Urusi. Kama ukiita mwito wa Urusi, wasio changa waingii kwenye ukumbini. Nataka nitangaze, wako watu wanaita wito wa Wahehe, wengine wanaita wito wa makanisa ya aina fulani. Hawajaita watu wote, wameita watu kadha wa kadha. Lakini nataka nitangaze jioni ya leo, uko wito ambao umeita watu wote, watu wote, watu wa makabila yote, watu wa dini yote. Huo wito umeitwa na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini naupenda aina hii ya wito. Yesu amejipambanua. Kuna watu wamewakimbilia kuwaita. Biblia inasema ya kwamba hajasema tu njooni kwangu ninyi nyote. Akatafuta watu ambao watu wanawakataa, akasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito. Huu wito ni wa ajabu wapendwa. Nimeona watu wanawaita matajiri fulani, nimeona watu wanaita watu walio na klasi fulani, lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai anawatafuta watu waliolemewa, anawatafuta watu walioshindikana na wenye kulemewa na mizigo mizito. Nami nimekuja nitangaze jioni ya leo ya kwamba Yesu yule yule anaita kwenye viwanja vya KCC, anawaita watu waliokataliwa, anawaita watu waliolemewa, anaita watu walioshindikana. Huu ni wito wa namna gani? Na wajua wako watu hata tunapoishi leo, wanapoita watu wanawaita watu kwa ajili ya madili. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Idi Amin wakati wa vita vya Uganda, akawaita watu akawaambia, naombeni leteni vilema wote. Wakampelekea vilema wakidhani wanapewa msaada, lakini kumbe akawaweka kwenye kalandinga, akaenda mpaka kwenye ziwa Victoria, akawamwaga wote ziwani, akasema nchi yangu haitakaa na viwete. Nataka nikwambie hao ni wanadamu, lakini namtangaza Yesu ambaye anawatafuta waliokataliwa, lakini natangaza Yesu ambaye anatafuta watu waliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito. Na jioni ya leo nataka nikwambie mizigo mitatu inayowatesa wanadamu siku za leo, ambao Yesu anawaita, na Yesu wangu yuko tayari kuwatoa hiyo mizigo. Jina la Bwana libarikiwe. Uko mzigo wa kwanza unaitwa mzigo wa dhambi. Nisikia mtu wa Kilimanjaro, uko mzigo wa kwanza unaitwa mzigo wa dhambi. Dhambi ni mzigo. Watu wengi leo wamekimbia kwenye dhambi, wamefungwa na mifungo ya dhambi, wamekamatwa na dhambi za uzinzi, wamekamatwa na dhambi za ulevi, wengine wamekamatwa na dhambi za umalaya. Nataka nitangaze leo ya kwamba dhambi ni mzigo, zimewatesa wengi. Dhambi ni mzigo, zimewashinda wengi. Nataka niwaambie leo Ya kwamba iko dawa ya dhambi inapatikana kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Nampenda Yesu. Hakuambia watu njoeni kwenye dini. Aliwaambia njoeni kwangu. Hakuambia watu njoeni kwenye kanisa fulani. Aliwaambia njoeni kwangu. Hakuambia nenda kwa mganga fulani. Aliwaambia njoeni kwangu. Hakuambia njoeni kwenye vitambaa. Aliwaambia njoeni kwangu. Hakuwaita kwenye mafuta ya upako. Aliwaambia njoeni kwangu. Leo natangaza bingwa wa mambo yote, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kilichowashinda dini, Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wako watu wana dini lakini dhambi zimewatesa. Wengi wameingia kwenye madini lakini hao hao ni walevi, hao hao ni wazinzi, hao hao ni wezi, hao hao ni wachawi. Haya, nisikie nikwambie, hakuna dini yenye msaada. Iko msaada kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ukimkimbilia Yesu leo atakusamehe dhambi zako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inaniambia katika Marko 2, Yesu akaingia Kapernaumu, akawa anafundisha, akawa anafundisha, watu wakamjalia, wanawake na wanaume. Biblia yangu inaniambia hata kukawa hakuna nafasi ya kuingia, watu wakaenda wakawa wamemsonga. Lakini napenda kuna jamaa mmoja, Biblia yangu inaniambia kitabu cha Marko ya kwamba alikuwa amepooza, alikuwa hawezi kufanya kitu kingine chochote kwenye maisha yake. Na wapenda, kumbe alikuwa anakaa na watu ambao wana huruma ya maisha yake. Biblia inasema wale watu wakamkamata, wakambeba kwenye godoro, wakapanda naye juu, wakaenda kwa Yesu aliye hai. Maana Yesu alitangaza akasema, njoeni kwangu, msiwaondoe waliokaa wakalemewa, njoeni kwangu. Wale jamaa na wapenda wakakumbuka ya kwamba Yesu ametangaza wito wenye matumaini, hata kama imeshindikana, acha twende kwa Yesu aliye hai. Biblia inasema wakaingia, wakatafuta mahali pa kuingia, wakapakosa, wakatafuta kugonga hodi, wakapakosa. Na wapenda wa jamaa wakapanda juu ya nyumba, wakapanda juu ya nyumba, wakalenga pahali ambako Yesu yuko. Biblia yangu inaniambia wakatoboa dari. Walipolitoboa lile dari bila kujali gharama, mtu wa Kilimanjaro leo bila kujali gharama, kimbilia kwa Yesu aliye hai, kimbilia kwa Yesu aliye hai. Gharama tutapiga baadaye, lakini kwanza tukutane kwa Yesu. Haleluya! Wakatoboa mahali aliko Yesu, wakamshusha yule jamaa. Na nampenda Yesu, hakuangalia gharama, maana ile nyumba ilikuwa ni nyumba yake. Nataka nikwambie, roho ya mwanadamu ina thamani kubwa kuliko vitu unavyoviona. Na Yesu aliwapenda wanadamu. Wito wake unaonyesha upendo wake, neema yake inaonyesha upendo alionao kwa wanadamu. Haleluya! Natangaza jioni ya leo, Yesu anayethamini wanadamu. Natangaza jioni ya leo, Yesu anayewapenda wanadamu. Natangaza jioni ya leo, Yesu anayeona uthamani wa mwanadamu mmoja aliyeteseka. Haleluya! Na yule Yesu aliyekuweko Kapernaumu yuko kwenye viwanja hivi leo. Yesu aliyekuweko Kapernaumu yuko kwenye viwanja hivi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao akatangaza jambo moja nalipenda, akaanza kumwambia yule jamaa, wewe umesamehewa dhambi zako. Sikia nikwambie, kumbe tatizo kubwa la kwanza ya yule jamaa alikuwa ugonjwa. Tatizo kubwa la kwanza ya yule jamaa lilikuwa ni dhambi. Na dhambi ndio mlango wa magonjwa, na dhambi ndio mlango wa matatizo. Na kushangaa wewe unayeng'ang'ania dhambi, unayeng'ang'ania dhambi. Dhambi zinaleta uadui na Mungu aliye hai. Dhambi zinampa uhalali shetani wa kuharibu maisha yako. Na ndio maana leo uko na magonjwa, na ndio maana leo uko na mashetani, Ndio maana uko na vitu vimekutesa. Kwa nini vimekutesa? Ni kwa sababu ya mlango wa dhambi. Lakini nataka nikwambie leo, yuko Yesu anayesamehe dhambi. Yuko Yesu anayesamehe dhambi. Akatangaza akamwambia yule mwenye kupooza ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Walikuweko Mafarisayo wakajiuliza, huyu ni nani hata anasamehe dhambi? Nampenda Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema akatangaza akawaambia, jamani, hebu niwaulize, lililo kubwa ni lipi? Kumwambia umesamehewa au jitwike godoro lako uende? Akawaambia ya kwamba mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi hapa duniani. Nisikie nikwambie, Yesu wa Nazareti alikuja katika mwili, akaifia dhambi pale msalabani, akalipa gharama ya dhambi za wanadamu, na kwa sababu ya ile gharama anaweza leo kuwasamehe wanadamu, anaweza leo kuwasamehe wanadamu. Natangaza wamalaya wanaweza wakasamehewa, natangaza walevi wanaweza kusamehewa. Nataka nitangaze ya kwamba hakuna dhambi ambayo Yesu hawezi kusamehe, ambayo Yesu hawezi kusamehe. Na muujiza wa kwanza wa mwanadamu ni kusamehewa dhambi. Leo Yesu yuko kwenye viwanja hivi, usikubali kuteseka na mzigo wa dhambi. Nataka nikwambie, dawa ya dhambi ni kumwambia Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Yesu yuko tayari kukusamehe. Haleluya Kilimanjaro, haleluya Kilimanjaro, haleluya Kilimanjaro, haleluya Kilimanjaro. Wakati fulani tulimgeukia Yesu tukamwambia tunakuja, Yesu akatusamehe katika jina la Bwana majeshi. Usikubali kujiua wala usikate tamaa, hakuna dhambi isiyosamehewa na Yesu aliye hai. Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 7, kulikuwa na mwanamke mmoja kahaba. Biblia inasema kwenye lile eneo walimjua ya kwamba ni kahaba, walimjua ya kwamba hafai kabisa, ni kahaba la kutupwa, lakini nampendo yule mwanamke. Biblia inasema Yesu akaingia nyumba moja ya Simoni, akaingia. Alipoingia yule mwanamke alijua ya kwamba kuna Yesu ameingia, anatangaza yeye hawakatai wenye dhambi, anawaita wenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mwanamke akaingia, akamkuta Yesu amekaa kwenye chakula, akajiinamisha, akaanza kulia, akamfuta Yesu na machozi yake na nywele zake. Kuna mtu mmoja anaitwa Simoni akaanza kusema, huyu mtu kama angelikuwa nabii angejua ya kwamba yule dada anayemfuta aliyeko kwake ni malaya aliyekataliwa. Nampenda Yesu wangu, anaguswa na malaya, anashikika na malaya, anashikika na waliokataliwa. Biblia inasema akamgeukia Simoni akamwambia, Simoni, ngoja nikuulize wewe, kulikuwa na mtu mmoja anadaiwa dinari 500 na mwingine 50, wote hawa wakasamehewa. Kati ya hawa nani anapenda sana? Akasema wa 500. Akamwambia Simoni, sikia, unamuona mwanamke huyo alikuwa ametenda dhambi nyingi ambazo nyinyi mmemweka pembeni, ambazo nyinyi Mafarisayo mmemkataa, lakini amekuja kwangu. Mimi ndio natangaza ya kwamba njooni kwangu mnaosumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu mwanamke amesamehewa. Natangaza jioni ya leo ya kwamba Yesu ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo wa kusamehe. Kimbia kwa Yesu, atakusamehe dhambi zako zote. Haleluya, haleluya. Hata zingekuwa nyekundu namna gani, atazisafisha zikafanana na sufu, zikawa nyekundu kama damu, atasafisha zikawa nyeupe kama theluji. Yesu anaweza, Yesu anasamehe, Yesu anaosha, Yesu anafanya upya katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini huko mzigo wa pili huyu jamaa alikuwa ameubeba kwa sababu ya dhambi, alibeba magonjwa. Nanielewa? Na huko mzigo wanadamu wanaubeba, yako magonjwa Wanadamu wamesumbuka nayo. Yako mengine yana dawa, lakini yako mengine hayana dawa. Sikiliza nikwambie, nimekuja kutangaza Yesu anayeweza toa mizigo ya magonjwa. Huyu jamaa alikuwa na dhambi, kumbe dhambi yake ilimfanya kuteseka, akawa amepooza, akawa na magonjwa. Na nataka nikwambie, wa hospitali wanao waganga na wanadamu wametengeneza science, lakini iko mahala ambako science pia imefika mwisho, haina majawabu ya watu. Kaliwahi kutokea ka corona tu hapa. Nataka nikwambie hata wana science walishindwa kutafuta namna ya kuokoa wanadamu, lakini nashukuru Mungu, aliwahi tokea nabii Tanzania akasema damu ya Yesu ina nguvu kuliko corona. Akasema Yesu wa msalaba ana nguvu kuliko corona. Sasa hizi amekufa mzee wetu Magufuli alitukumbusha ya kwamba damu ya Yesu ina nguvu. Watanzania tukaiamini damu, tukaanza kutembea na corona ikayayuka. Iko nguvu ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Hakuna ugonjwa usioponeka kwa Yesu aliye hai. Jioni ya leo ugonjwa wa aina yoyote unaondoka. Yuko Yesu ambaye anaweza ponya, anaweza ponya kansa, anaweza ponya TB, anaweza ponya HIV. Nimemshuhudia kwa macho yangu, nimemshuhudia akiponya HIV, zikipona kabisa katika jina la Yesu. Acha sigombani na watu wa serikali, wanawaambia watu kunywa dawa, endelea kuishi kwa matumaini. Wengine wamefanya kuwa ni mtaji, yako magonjwa wamefanya kuwa ni mtaji. Wakitamka inawezekana kupona, pesa hazitakuja tena. Kwa hiyo watu wanaambiwa ishini kwa matumaini. Nataka niwaambie leo, nimeleta wito uliobeba matumaini. Matumaini yako kwenye dawa, matumaini yako ndani ya Yesu aliye hai, matumaini yako kwenye vidonge, matumaini yako kwa Yesu aliye hai. Ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufungua ukawa huru kweli kweli. Na jioni ya leo natangaza uhuru kwa kila atakayemkimbilia. Na jioni ya leo natangaza uzima kwa kila atakayemkimbilia. Na jioni ya leo natangaza uponyaji kwa kila mwenye ugonjwa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, Yesu ni specialist zaidi ya maspecialist wote unaowajua wewe. Nenda kaangalie madaktari, watakwambia huyu ni bingwa wa moyo, lakini ngozi haiwezi. Watakwambia huyu ni bingwa wa ngozi, lakini vitu vingine haviwezi. Kuna maspecialist wa ENT, specialist wa kinywa, lakini moyo wajui. Kuna maspecialist wa moyo, lakini magonjwa mengine hawajui. Kuna wengine ni maphysician tu, wanaangalia viungo kwa juu juu, lakini namtangaza leo specialist wa magonjwa yote anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai. Huyo ni specialist Bwana. Ukimwamini unasamehewa, ukimwamini unaponywa magonjwa yote. Sema yote katika jina la Bwana. Sema yote katika jina la Yesu. Sema magonjwa yote katika jina la Bwana yanapona yote, yanapona yote. Haleluya! Yesu wa uponyaji yuko hapa. Yesu wa uzima yuko hapa. Yesu wa uzima yuko hapa. Anaponya bila chumvi, anaponya bila vitambaa, anaponya maana yuko hai na yuko kwenye viwanja hivi. Ndio tunamhubiri Yesu anayeponya, Yesu anayefungua. Na jioni ya leo ni zamu yako katika jina la Yesu. Haleluya! Yesu akamwambia yule mwenye kupooza, simama, jitwike godoro uende. Haleluya! Amekutana na mwanaume mmoja, jamaa akajitwika godoro akaenda. Lakini liko jambo la tatu ambalo Yesu alishughulika nalo hapa na limewatesa wanadamu wengi. Hivi na vyenyewe vinaitwa vifungo, sio magonjwa, lakini ni vifungo vya mateso ya Ibilisi. Inawezekana huko hapa kuna wengine hawalali hapa, hawalali usiku, kila siku usiku wanachukuliwa wanaenda kulima. Asubuhi mnaona vizuri wamefunga tai, lakini wanateswa na mizimu, wanateswa na mapepo, wanateswa na magonjwa, wengine wanateswa na laana, wengine wanateswa na laana za ukoo. Kile wanachofanya kinashindikana, wanateswa. Wengine unawaona hawana amani, wameteseka ndani ya mioyo yao. Hakuna Amani ndani ya mioyo yao. Aya, nimekuja nitangaze yuko mfalme wa amani. Nimekuja nitangaze yuko mfalme wa amani, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anaitwa mfalme wa amani. Maana kwa adhabu yake, Biblia inasema kwa adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yesu aliye hai akafa akatupa amani. Hata leo tuna amani. Ndio maana ukimpata Yesu leo, amani yako itarejeshwa. Acha kutamani kujiua. Yuko Yesu anayebeba amani ya maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kukataa na kuendelea kubaki kwenye vifungo vya ukoo. Yesu ana uwezo, ukimwamini yeye laana za ukoo zinaondoka. Ukimwamini yeye vifungo vya umasikini vinaondoka katika jina la Yesu. Nisikie nikwambie, yule mwenye kupooza sio tu kwamba alikuwa anaumwa kupooza. Kuumwa kwake kwa dhambi, kuumwa kwake kwa magonjwa ya kupooza kulifanya na uchumi na wenyewe ukafungwa, kulifanya na mahusiano yake kwenye jamii yakawa vibaya. Kila kitu kwake kilikuwa giza, haoni mbele, haoni kesho, haoni kesho kutwa. Natangaza leo, Yesu aliye nuru, Yesu aliye nuru. Biblia inasema ya kwamba yule mwana alikuwa ni nuru, na hiyo nuru inamtia mtu. Kila mmoja anayeamini anapewa nuru. Yuko Yesu aliye nuru ya kweli, yuko Yesu aliye uzima wa kweli, yuko Yesu aliye chanzo cha mafanikio yako. Ukimkimbilia yeye, nataka nikwambie ukurasa mpya wa maisha yako unaandikwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Siku moja Yesu akawachukua wanafunzi wake akawaambia, hebu tuvuke ng'ambo. Wakaenda mpaka sehemu inaitwa kwa Wagerasi. Akaenda akavuka ng'ambo ya mto, wakavuka lile ziwa, wakaenda ng'ambo ya pili. Marko sura ya 5, Biblia inasema kumbe Yesu alimfuata mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa na mapepo, ambaye alikuwa ni kichaa. Biblia yangu inaniambia ya kwamba yule jamaa alikuwa ni mtu mwenye akili zake, lakini amefungwa, anaishi kwenye makaburi. Ni mtu mzima, lakini anakaa kwenye makaburi. Viko vifungo, nataka nikwambie, vimebadilisha utambulisho wa mtu. Inawezekana ukawa na uhai, lakini unakaa kwenye makaburi. Maana yake shetani anasema wewe sehemu yako ni kwenye makaburi. Yesu akatamka akasema, mwivi aje ili aibe pamoja na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda Yesu kwa yule jamaa ambaye alipoteza utambulisho wake, akawa anakaa na makaburi, akaa na watu, anakaa na watu waliokufa. Biblia inasema wakawa wanamfunga kamba, wanamfunga na minyororo, anaikata. Yesu mwana wa Mungu akawaambia, twendeni, kuna mtu mmoja naenda kwa habari yake. Yesu amekuja KCC kwa habari ya mtu mmoja hapa. Yesu amekuja KCC kwa habari ya mtu mmoja hapa ndani ya viwanja hivi. Yuko Yesu ambaye anatafuta mtu mmoja, ameacha vyote leo hii yuko hapa anatafuta mtu huyo, mtu mmoja, na yule mtu ni wewe, katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema yule mtu alipomwona Yesu akamkimbilia, akaenda akainama mbele zake. Alipoinama, Yesu akamwangalia akiwa na mateso ya muda mrefu. Huyu Yesu mwenye uwezo wa kupumzisha watu, huyu Yesu mwenye uwezo wa kutoa mizigo ya watu, nataka nikwambie, akafanya jambo la ajabu ambalo halijapata kutokea. Akamwambia, wewe jamaa, akaanza kuongea na zile roho zilizokuwa zimemtesa, akawaambia, wewe ni nani? Wale majamaa ya zile roho zikaanza kusema, sisi ni jeshi, tumeingia tumemtesa mwanadamu. Walikuwa zaidi ya 2000. Nashangaa wanadamu mmoja, mapepo zaidi ya 2000 yameingia, yamekaa ndani yake. Yesu akawaambia, sasa mnafanya nini? Wakawaambia Yesu, wale jamaa wakamwambia Yesu, usituue, hebu turuhusu tuingie kwenye nguruwe. Kulikuwa na kundi la nguruwe pembeni. Yesu akasema, haya tokeni muingie kwenye Nguruwe wakatoka wakaingia kwenye nguruwe wote, wale nguruwe zaidi ya 2000 wakagoma kukaa na mapepo, wakaingia kwenye maji wakafa wote. Biblia inasema wakaja wakamuona yule jamaa amevaa vizuri, amekaa kwenye miguu ya Yesu. Watu wakashangaa, yaliyowashinda wanadamu Yesu amewaweza, yaliyoshinda kijiji kile Yesu ameweza, yaliyowashinda watu Yesu ameweza, yaliyowashinda waganga Yesu ameweza. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza uhuru kamili jioni ya leo, natangaza uhuru kamili jioni ya leo. Yesu anaweza kushughulika na vifungo vyote. Isingekuwa hivyo nisingekuja kumhubiri hapa. Angekuwa anaweza kufanya jambo moja tu. Kwa nini nipoteze muda? Lakini namtangaza Yesu ambaye anaweza kutoa mizigo, anaweza kutoa mizigo. Nataka nitangaze leo, wewe uliyekaa kwenye dhambi, uliyeng'ang'ania dhambi, dhambi zako zimekutesa, dini yako imekushinda, Yesu ameita, anasema njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Ana uwezo wa kuondoa dhambi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu njoo hapa niwaonyeshe watu. Unajua watu hawaelewi. Samahani pastor, tunahubiri na mimi leo. Watu hawajui. Watu wanatenda dhambi. Na ukitenda dhambi, sikiliza, ni mzigo. Dhambi ni mzigo, linatosha kabisa. Yaani dhambi ni mzigo. Na dhambi huwa inakaribisha na ndugu yake. Ukiwa mlevi, ukiwa muongo, ukawa mlevi na ukimwi na magonjwa na yenyewe yanakuja. Unatishwa namna hiyo. Alafu na vifungo vinakuja na laana zinakuja. Na ndio maana ukiwaangalia watu wengi watenda dhambi wamechoka, hata sura zao zimechoka, wametishwa mizigo ya dhambi, wametishwa mizigo ya dhambi, wametishwa mizigo ya magonjwa. Nataka nikwambie, wako wanadamu katika hali hii wanakuita njoo, wanakuita njoo kwenye dini, wanakuita njoo kwenye vitambaa, wanakuita njoo kwenye maji ya upako. Unapewa maji, unaongezewa umasikini, maana hakuna maji yanayotolewa bure, yote yanalipiwa. Hakuna vitambaa vinavyotolewa bure, vyote vinalipiwa. Hakuna mafuta yanayotolewa bure, yote yanalipiwa. Lakini Yesu katika hali hii anatangaza wito wa matumaini, anasema njoo kwangu, kwangu hauji na fedha, kwangu unakuja na imani tu. Yesu alipoona imani ya watu wale ya kumwamini Yesu na kukataa magonjwa na kukataa mateso, anasema njoo kwangu. Na ukimwamini Yesu sasa anatoa mzigo, anasamehe dhambi, anaweka pembeni dhambi, anaondoa mzigo wa dhambi, anatoa mzigo wa dhambi, anatoa mzigo wa magonjwa, anatoa mzigo wa mapepo, anatoa mzigo wa laana, anatoa mzigo wa kila kitu. Alafu unabaki kuwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Njoo hapa pastor. Njoo hapa pastor. Unamwona amekuwa huru eh? Hata kutembea kwake anatembea akiwa huru. Yesu anasema tayari nimeshamaliza, sasa jifunge nira yangu na ujifunze kwangu. Maana yake nini? Anatangaza mahusiano mapya baada ya kusamehewa, anatangaza mahusiano mapya baada ya kutolewa mzigo, anatangaza mahusiano mapya. Anasema ingia kwenye nira yangu, tuanze kwenda pamoja. Na hapa ndiko wale wazinzi wanabadilishwa, wanaitwa mabinti Sayuni. Hapa ndiko pale walevi wanabadilishwa, wanaanza kumwabudu Mungu wa kweli. Hapa ndiko wale waliofungwa na magonjwa wanageuzwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimekuja nitangaze leo, Yesu anaita watu, anatufunga nira. Jina la Bwana libarikiwe. Anatuita Yesu. Haleluya, haleluya. Anatupandisha kwenye utukufu. Wale wasio na utukufu wanapata utukufu tena. Ni wito uliyejaa uzima, ni wito uliyejaa mwanzo mpya, ni wito uliyejaa ulinzi, ni wito uliyejaa ukurasa mpya wa maisha ya mwanadamu. Na Yesu yule anaita kwenye viwanja hivi. Simama mahali uliko katika jina la Yesu. Yesu yule yule anaita kwenye viwanja hivi. Sijapata ona wito wa namna hii uliobeba uzima, uliobeba msamaha. Na leo nataka niwaombee wote wote, Nataka niombe, tunafungua mkutano leo. Nataka niombe na kila mmoja. Wote mliokuwa kule nyuma, sogea mbele hapa. Tuviache viti hivyo. Sogea mbele hapa. Nataka niombe pamoja nawe katika jina la Yesu. Uko wito uliobeba mwanzo mpya, ule wito tulioupokea, tukaupokea, tukabadilishwa. Nikasikia hadithi moja ya mama mmoja anaitwa Asha kwenye kijiji fulani hapa Afrika. Watu walikuwa wanamuona kila siku, alikuwa amebeba magogo, anatoka kilomita na kilomita, anakuja kuuza yale magogo pale mjini, anauza kila siku, anatembea. Kuna watu wakawa wanamuonea huruma juu ya lile gogo alilolibeba. Siku moja wakati anapita kwenye lile gogo, akaweka mhubiri mmoja yuko pale. Yule mhubiri akatangaza akasema, jamani njoeni. Akahubiri ujumbe huo, akasema Yesu yuko anayeweza tia uzima mpya, anayeweza ponya na kuondoa mizigo ya watu waliolemewa nayo. Yesu anaweza kupumzisha. Yule mama akasikia, aliposikia akanyosha mkono, aliponyosha mkono akaombewa. Wakamshangaa yule mama akiwa na amani, akiwa na furaha. Kumbe watu walikuwa wajui, kumbe watu walikuwa wajui nini kinatokea kwa yule mama. Kuna jambo lilitokea, walimuona tu na mzigo wa nje, lakini kumbe ndani alikuwa na mizigo. Yule mama akaanza kushuhudia, akasema, nilikata tamaa, mume wangu amekufa kwa muda mrefu, nimekata tamaa, watu walikuja wakaninyang'anya mali, nimekata tamaa, sina la kufanya, ninapotembea ninaonekana nimebeba kuni, lakini na mzigo kuliko kuni. Mimi nilikuwa natamani kujua. Yule mama akasema, nikaingia kwenye bari ya kutafuta kunywa pombe ili nitafute furaha ndani ya maisha yangu. Nataka nikwambie, wakashangaa kusikia ule ushuhuda. Kumbe kuna mambo yanatesa ndani kuliko yale yanaonekana nje. Jioni ya leo nisikie, yako mambo wanadamu wameyabeba, na jambo kubwa kuliko lote ni dhambi. Dhambi zimewatesa wengi. Yako mambo wanadamu wameyabeba. Dhambi umekuwa mlango wa magonjwa, dhambi umekuwa mlango wa mateso, dhambi umekuwa mlango wa laana kwa wanadamu. Wako watu wameshikwa, wanashindwa kufanikiwa, kazi wanazozifanya hazitoboi, kila biashara wanafanya haitoboi, wanasumbuliwa na mapepo. Nataka nikwambie hivi, leo Yesu amekuja, sio kuwakataa hawa watu, sio kuwafukuza hawa watu. Amenituma nikwambie ya kwamba amebeba wito uliobeba matumaini. Wito wake umebeba msamaha, wito wake umebeba uzima, wito wake umebeba uponyaji, wito wake umebeba mwanzo mpya, wito wake umebeba kuvumuliwa. Na kila atakayemkimbilia leo atasamehewa, na kila atakayemkimbilia leo ataponywa magonjwa, kila atakayemkimbilia leo atafunguliwa vifungo vyake vyote, pepo zitaondoka. Biblia inasema kwa maana mwana wa Adamu alifunguliwa, alidhihirishwa Yesu Kristo ili aziharibu kazi za Ibilisi. Nataka niwaambie leo, huyu aliyeita ana uwezo, huyu aliyeita ana upendo, huyu aliyeita ana mamlaka. Amekuona toka mbali, umeteseka toka mbali, umeteseka kwa miaka mingi. Leo anakuita, sio uende kwenye dini, maana dini yako unayo na mateso bado unayo, dini yako unayo na magonjwa bado unayo. Anakuita personal kwake mwenyewe. Umkimbilie Yesu wa uzima, umkimbilie Yesu wa baraka, umkimbilie Yesu wa uzima niliyemleta jioni ya leo. Ana uwezo, aliyeponya yule mwenye kupooza, aliyesamehe dhambi za mwenye kupooza, aliyesamehe dhambi ya yule kahaba, ana uwezo wa kusamehe dhambi yako. Aliyeponya yule aliyefungwa na mapepo, aliyefungwa na mashetani, aliyefungwa na roho za kila namna, Yesu ana uwezo tena wa kurejesha maisha yako yakawa huru. Na ndio maana akatangaza akasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kilimanjaro yuko Yesu wa msalaba, Kilimanjaro yuko Yesu wa uzima, Kilimanjaro yuko Yesu anayesamehe, Kilimanjaro yuko Yesu wa mianzo mipya, Kilimanjaro yuko Yesu aliyebeba baraka, ambaye anaweza badilisha laana zikawa baraka, ambaye anaweza badilisha waliokataliwa wakaheshimishwa tena, anaweza badilisha walioonekana chini wakainuka juu tena. Huyo anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndio nimemleta hapa, na Njia moja tu ya kumkimbilia ni kuamua kuweka imani kwa Yesu aliye na kumwambia Bwana, nimechoka, nimekimbilia dini haikunisaidia, niliwakimbilia watu hawakunisaidia, nilikimbilia umaarufu hawakunisaidia, lakini leo naamua kukukimbilia mwanaume na kupokea wito, niokoke, nimpe Yesu maisha yangu leo. Na Biblia inasema nawe utapumzishwa, ndiko utakapopata raha kwenye nafsi yako. Wanadamu hawana raha, wanadhani raha zinapatikana kwenye ngono, wanadhani raha zinapatikana kwenye pombe, wanadhani raha zinapatikana kwenye anasa. Raha inapatikana kwa Yesu aliye nuru, aliye mwanzo mpya, aliye uzima wa wanadamu. Yeye pekee alikuja ili uwe uzima ukufikie na kisha uwe nao tele katika jina la Yesu. Funika macho yako, nataka niombe sasa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Nakubariki Bwana kwa ajili ya watu wa Kilimanjaro ambao Mungu umenituma kwao. Kwa siku 5 hizi nitalitaja jina lako, na leo nimewaambia ya kwamba wewe ni Bwana uliyeita wanadamu kwa wito uliobeba matumaini. Nyito nyingine nyingi watu wanaenda wanatoka na stress, nyingine wanaenda wanatoka na magomvi, nyingine wanaenda wanatoka wameraruana, lakini kwako pekee ndio mtu anakuja akiwa wa zamani anatoka mtu mpya, akiwa mwenye dhambi anatoka amesamehewa, akiwa na magonjwa anatoka akiwa ameponywa, akiwa amefungwa anatoka akiwa amefunguliwa. Ndio wito huo Bwana nimeutangaza jioni ya leo, na kuomba Yesu, fungua mikono yako iwe tayari kupokea kila mmoja atakayepokea wito wao kwa imani, atakayesema Yesu nakuja kwako kwa imani, unisamehe dhambi zangu, unipe mwanzo mpya wa maisha. Yesu anaweza kukuponya tena. Naomba Bwana ukasikie kilio cha mtu mmoja, ukampokee mtu mmoja na kumfanya upya mtu mmoja kwa jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, mtu mzuri wa Kilimanjaro, umenisikia na mahubiri haya, unasema mahubiri, mimi jioni ya leo naupokea wito huo. Niliitika kwenye dini lakini haikunisaidia, dhambi zangu ziko pale pale, magonjwa yangu yako pale pale. Natamani niinue imani yangu leo, nimwambie Yesu, ninaitika wito wako, ninakuja kwako, unipokee kama nilivyo, unisamehe dhambi zangu. Nimeteseka na dhambi kwa muda mrefu, ninakutaka Yesu, ninaitika wito, unisamehe dhambi zangu. Uko hapo unasema, ninaitikia wito huo, ninakuomba Yesu unipokee, unisamehe dhambi zangu. Dhambi ndio mzigo mkubwa. Hebu inua mkono wako mkuu mmoja wa kulia juu. Asante kwa ajili ya mikono mingi hiyo. Asante kwa ajili ya mikono mingi hiyo. Asante sana kijana wangu, asante binti yangu kwa ajili ya mikono mingi hiyo. Wote nawaona watu wengi. Nikupe hatua nyingine tena. Wale watu walipokuwa na imani walimfuata Yesu alipo, wakafuata na maelekezo yake. Wewe uliyenyosha mkono wako, unaweza ukapiga hatua moja mbele. Njoo hapa kwenye madhabahu, nataka niombe na wewe kimaalum sana. Njoo wewe uliyenyosha mkono kule nyuma, usiogope. Njoo, njoo hapa mbele. Njoo binti yangu kule. Njoo, usiogope. Njoo kijana, njoo binti. Sogea mbele kabisa hapa. Kabisa. Mstari maalum na utaka kijana wangu mzuri. Sogea. Huo ni mstari maalum sana. Asanteni sana. Asante sana. Njoo hapa. Msaidieni mama yule. Njoo hapa. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nitaomba pamoja na wewe, na Bwana atasamehe dhambi zako, atakupa mwanzo mpya wa maisha jioni hii ya leo.
Na baada ya hapo nitakwenda kuomba chochote kilichoingia kwenye maisha yako kiachilie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana huko huko pia uko ugonjwa umekusumbua kwa muda mrefu, vipo vifungo vimekusumbua, nateswa na ndoto za mizimu, nateswa na hila mbovu. Unaweza ukasimama mstari wa nyuma hapo, ukasimama mstari wa nyuma ya hawa watu wa Mungu hapa. Kama upo huko unateswa na vifungo mbalimbali na unavijua kabisa vinakuja na kutoka, sogea hapo, sogea mstari huo. Na naomba nikusaidie uliyekuja, kama hujaokoka na wewe, hakuna vifungo vinatoka kama hujaokoka. Kifungo cha kwanza kinachoshughulikiwa na Yesu ni dhambi, ambao ndio mlango wa mateso. Yesu sio mganga wa kienyeji tu anakuponya unaendelea kuishi maisha yako. Hapana, anataka mabadiliko. Hebu inua mikono yako miwili yote juu. Utaomba nami maombi haya, na wote mkutano mzima tutaomba kwa ajili ya watu hawa wazuri. Tutaomba pamoja nao sala ya toba, ya kumwambia Yesu tusamehe, ya kumwambia Yesu tutakase, tuondolee mzigo wa dhambi, utufanye upya katika jina la Yesu. Na wakati huo wahudumu, nafikiri pia mtajiandaa kusimama mbele ya kila mtu hapa. Wahudumu na wachungaji wangu wazuri watasimama mbele ya kila mtu hapa kuomba pamoja na watu hawa, maana nikimaliza maombi haya nitatamka baraka na nitakuombea moja kwa moja kufunguliwa, na Bwana atakufungua sana na utakuwa huru kabisa. Niombe wachungaji wangu kokote mliko, naweza kusimama mbele ya watu hawa. Asante sana, asante sana. Simama mbele ya watu hawa. Naomba kila mhudumu asimame nyuma ya mtu hapo, au unasimama nyuma ya watu wawili. Hata dada, naomba ingia tu mstari wa kwanza pale, ili tusiwe na mambo mengi. Simama ule mstari wa kwanza pale, simama tu pale, usiwe na wasiwasi. Haya, inua mikono yako miwili juu. Nataka tuombe na mimi maombi haya. Sioni wachungaji hapa tena, wako wapi? Wazee wa kanisa wapi? Njoo huku. Wana maombi, njoo huku. Watu wako wengi kuliko idadi ya kwetu sisi. Hebu sasa tuombe, maana nataka angalau kila mmoja awekewe mikono na kila mtu aliyoko hapa. Haya, hebu naomba omba nami maombi haya. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimeusikia wito wako, wito uliobeba mwanzo mpya wa maisha yangu, wito uliobeba matumaini ya maisha yangu. Nami nimeuitikia wito huo kwa imani. Ninakuja kwako Bwana. Nimeteseka na dhambi, nimeteseka kwa muda mrefu. Ninakuomba Yesu wa msamaha, unisamehe dhambi zangu zote nilizowahi kufanya kwa mawazo na kwa matendo, kwa kujua na kwa kutokujua. Nisamehe Bwana, nitakase Bwana. Ninaomba jioni ya leo liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na ninamkataa shetani na kazi zake zote na kumtangazia ya kwamba mimi ni wa Yesu, mimi nimeokoka tangu sasa. Bwana, naomba ponya maisha yangu, ponya magonjwa yangu, fungua vifungo vilivyofunga maisha yangu. Tangu leo mimi ni mtu mpya. Asante Yesu kwa kunipa mwanzo mpya
na kunifungua tena katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikuombe sasa baraka za Mungu aliye hai. Na niombe sasa wahudumu. Hebu geuka mbele kama unaweza. Weka mkono juu ya mtu huyo. Weka mkono juu ya mtu huyo pamoja na wachungaji. Tunapoombea watu, mara nyingi tunaombea tukiwa mbele. Nimeona idadi ya wachungaji haitoshi huku na watu wako wengi. Wachungaji, wazee wa kanisa, watu wote wa maombi, watumishi wa Mungu huko. Njoo omba na watu huko. Natamani kila mtu apate mtu hapa. Na uombe kwa imani. Omba kwa imani. Omba kwa imani katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Basi unaweza kukamata mic pia tukaomba pamoja. Mungu wetu mwema, Yesu wa uzima, Sharana makete ya namaya. Asante kwa sababu ya uzima wako. Asante kwa sababu ya uponyaji wako. Asante kwa sababu ya msamaha uliouachilia tena jioni ya leo. Watu hawa Bwana umewaponya. Watu hawa Bwana umewasamehe dhambi zao. Na sasa Bwana ninatangaza uhuru mpya juu ya maisha yao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasimama kinyume na kila nguvu za giza, nasimama kinyume na kila roho za mateso, kila roho za pepo wabaya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haya, kila vifungo vya magonjwa, kila vifungo vya ushirikina katika jina la Yesu. Mhudumu, omba na huyo mtu, omba na huyo mtu, omba na huyo mtu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa kwa jina la Bwana majeshi ya ewe roho chafu, ewe roho za magonjwa, ewe roho za adui shetani, haya toka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achia maisha ya watu hawa, achia maisha ya watu hawa. Ninakulaani katika jina la Yesu, ninakulaani kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Achia, achia roho za ushirikina, achia roho za ushirikina, achia roho za uchawi, achia roho za magonjwa ya kila namna. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kuapisha leo, na kuapisha leo, na kunyima uhalali wa kumuonea dada huyo, na kunyima uhalali wa kumuonea kaka huyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achia, achia, achia roho ya magonjwa, achia roho ya mateso, achia roho ya mapepo, achia roho ya vinyamkera, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haya, shetani, kila ulipokaa kwenye ufahamu, kila ulipokaa kwenye akili, kila ulipokaa kwenye tumbo, ninakuapisha katika jina la Yesu, ninakuapisha katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Achia maisha ya dada huyo, achia maisha ya dada huyo, achia maisha ya kaka huyo, achia maisha ya ndugu huyo, achia, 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 achilia, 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 achilia katika jina la Yesu. Uwe huru tangu sasa, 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 uwe huru tangu sasa. Enyi roho chafu, enyi roho chafu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Enyi roho chafu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninawaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninawaapisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haya, toka! I bind your power devil, ninakufunga katika jina la Yesu. Achia nafsi yake. Haya, toka!
Kwa jina la Yesu Kristo, usiyatese maisha yake, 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 usiyatese maisha yake. Toka roho ya mizimu, toka roho ya uchawi, toka roho ya ushirikina, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Naomba sasa wewe mhudumu, mshike ndugu huyu, nenda naye pale kanisani. Kila mtu apate rafiki. Nenda naye hapo kanisani. Kila mtu amchukue rafiki yake. Kila mtu amchukue rafiki yake. Binti yangu, ongozana na watu hao. Nenda na watu hao. Nataka niwaombee sasa mkutano pia. Nimruhusu mchungaji aje kutamka baraka juu ya maisha yenu. Hebu simama wewe uliokoka. Simama. Simama juu kabisa. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tunataka tumvunie Mungu matunda haya. Mungu akufanye kuwa chombo cha baraka cha kualika watu. Mungu akufanye kuwa chombo cha baraka cha mkutano huu kuwa wa baraka. Hebu inua tena mikono yako juu. Sema na mimi maneno haya. Sema, ee Yesu, wewe ndiye mfalme mkuu. Tumekuinua kwenye viwanja hivi ili kulitukuza jina lako, ili watu wengi wainuliwe, ili watu wengi waokolewe. Yesu, tawala kwenye viwanja hivi. Tunafunga nguvu za wakuu wa anga, nguvu za wakuu wa giza na mamlaka ya pepo wabaya. Tunaiita moshi ikaachilie mateka, ikaachilie mateka kwa jina la Yesu. Tunaita kaskazini, tunaita kusini, tunaita magharibi, tunaita mashariki, tunaita watu njoo katika jina la Yesu. Tunakemea nguvu za giza, tunafunga mamlaka ya pepo wabaya. Tunatangaza ya kwamba Yesu atainuliwa, atatawala, ataonekana kwenye viwanja hivi kwamba ni Mwokozi wa maisha ya watu. Tunaita uponyaji, tunaita uzima, tunaita ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, pokea utukufu. Bendera yako iinuke juu, bendera yako iinuke juu, bendera ya uzima iinuke juu, bendera ya wokovu iinuke juu, bendera ya nguvu za giza tunaishusha, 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 tunaishusha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Ukiwa umeweka mikono yako hivyo juu, acha mchungaji akutamkie baraka katika jina.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalibariki na kulitukuza jina lako mwaminifu Yesu. Asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo umeliachilia jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uponyaji mkubwa kwa njia ya neno ambao Bwana umeuachilia kwenye maisha yetu. Tumeziona nguvu zako zikituhudumia jioni ya leo. Asante kwa ajili ya roho zilizookolewa kwa kukuamini wewe. Imekuwa ni mwanzo mzuri katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neema hii kubwa ya wokovu ambayo Bwana umeanza kuiachilia katika siku ya leo. Asante, maana siku 4 zilizobaki mbele yetu utaendelea kuokoa na kuponya, na neno lako la uzima likiendelea kubadilisha maisha. Tunapotawanyika Bwana jioni ya leo kurejea mahali petu, majeshi yako ya malaika yakaende pamoja nasi Bwana, ukatulinde na kututunza, tupe kuwa na jioni njema. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa sababu umefanya zaidi ya yale tuyaombayo na zaidi ya yale tuyawazayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa mkutano wetu. Siku ya kesho mapema kabisa saa 9 tutakuwa tunaanza. Mwambie jirani yako usikose. Amen. Uende na amani ya Bwana. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Damu ya Yesu ikuhifadhi tena na kukupa nafasi kuiona siku ya kesho. Tumefika mwisho. Nitaomba basi watu wa vyombo, watu wa mitambo, tusiendelee tena. Muda wetu umeenda, ni usiku, ni jioni, na wakati kama huu wa utulivu vyombo vinakuwa vinaenda mbali kwa nguvu kubwa, kwa hiyo haitakuwa nzuri sana. Naomba tafadhali, tumefika mwisho. Nitaomba baada ya muda vyombo vizime na utaratibu mwingine uweze kuendelea, ili isije ikawa shida kwa watu na watu.